Naweza nikamchagua mwenyewe nampenda kwa sababu anasema kipenda choro ula nyama mbichi.
Wow, I say. Yes, ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Kumbuka kwamba ni yule mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 jiji 3 kutokea Bowling Green, Kentucky. Kumbuka hapa nipo kwenye state ya Georgia. Kama unavyoona hapa ni usiku kwa usiku, nimeamua kumtafuta mwanadada mmoja mzuri sana kutokea hapa kwetu. Atakwenda kujitambulisha majina yake mwenyewe ili msije ukasema oh, Kaka Jambazi nimeupiga na kitu kizito. Kumbuka kwamba ni yule mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 jiji 3. So ni aje?
Salam.
Mambo anasemaje?
Fresh tu.
Ya, walio wengi labda wangetaka kujua jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Feza maarufu kama Mke wa King Msafiri.
Feza maarufu kama mke wa Kings Msafiri. Kings Msafiri huyu tunamjua sisi wa kwenye YouTube yao, kuna mwingine?
Yeah. Unamjua nyewe.
Ya, watu wangetaka kujua Kings Msafiri na mke wake wanaishi wapi?
Tunaishi Georgia.
Georgia ina sehemu nyingi sana.
Alana Georgia, mimi ndo najua tu.
Alana Georgia. So hivi watu wangetaka kujua safari yenu wewe na Kings Msafiri ilikuwaje kwenye mahusiano yenu ya ndoa. Ya tuanze kwanza na mahusiano yenu ya before, kabla mjaingia kwenye ndoa, kwa sababu ndio itakuwa itapendeza zaidi. Wewe na Kings Msafiri mmekutana wapi siku ya kwanza kabisa kukutana? Mlikutana wapi?
Ya, sisi tulikutana Tennessee.
Tennessee.
Yeah.
Tennessee ndio nyumbani kwenu?
No, Tennessee kwenye mambo ya kikwaya.
Kilikuwa mambo ya kikwaya.
Yeah.
Kwa mmekutana huko na mkaanza kutongozana huko au ilikuwaje?
Ya, tumekutana kule kwa sababu yeye aliniona afu akavutiwa na mimi. Akatafuta mtu mwenye wa karibu yangu akamwambia nisaidie namba za yule dada. Ninajua kuongea naye. Ya mambo kama naye.
So kipindi anatafuta namba zako na mmekutana kule, wewe ulikuwa unamjua Kings Msafiri?
No.
Ulikuwa umjui na ulikuwa ufuatilii kazi zake kabisa za kwenye YouTube nini, ulikuwa umjui kabisa?
Yeah. No.
Ulianza kumjua baada ya kumuona kule au baada ya kuchukua namba zako?
Baada ya kuchukua namba zangu
Baada ya kuchukua namba zako. Hivi yeye alivyokutumia text au kukupigia simu, hivi alifanya nini? Alikutumia text au alikupigia simu?
alinipigia simu.
Baada ya kuona simu mpya ya Kings Msafiri, namba hii hapa, ulichukua hatua gani?
Ya, niliona namba tu afu nikadharau, sikupokea ghafla tu.
Baada ya kuona call hiyo hapo ya Kings Msafiri, ulifanya fanyaje? Ulichukua hatua gani? Maana ni namba sijui kama ulikuwa unaijua kwenye simu yako.
Ya, kwa sababu ilikuwa ni namba mpya, singepokea tu, yani yeye kupiga tu anipokee, hapana. Niliona tu afu nikadharau.
Kwa ulidharau kwanza simu ya kwanza baada ya kuiona simu ya mtumishi wa Mungu Kings Msafiri.
Ya, kwa sababu nilikuwa sijafahamu nani ananicall. Nilikuwa na tu kwanza niache tu kwa sababu kama hakuna haja na mimi atanipigia tena.
Kwa baada ya hapo alikupigia simu tena au alifanyaje?
Alinitesti akanisendia picha yake, afu nikamwambia call, ndo akanipigia.
Akakupigia simu. Kwa kuanzia hapo ndo mkaanza mambo mengine mengine.
Ah, unajua kuzungushana tena kwenye mapenzi ni kawaida, tukazungushana kwanza.
Ulimhangaisha sana mtumishi?
Lazima hangaike.
Watu wanasema kwamba wewe ni mgumu sana kwa kutoa jibu ya moja kwa moja kwa mahusiano. Ni kweli?
Hiyo ni lazima kwa kila mwanamke.
Sio kwa kila mwanamke, kuna wengine hawachukui muda sana. Kama anampenda mtu hachukui muda sana. Sasa wewe kwako ilikuwaje?
Mimi lazima nichukue muda kwa sababu kwanza ukichukua muda ule mwanaume kwanza atajua ya huyu mwanamke anafaa, kwa sababu lakini akikutongoza pale pale na uitikia ataona huyu mwanamke, hata mwingine mwanaume anaweza akakuwa akamtongoza tu na akubali hapo hapo na niko naye.
Na tungetaka kujua ilichukua muda gani kama baada ya kumkubalia mtumishi wetu wa Mungu, ulichukua muda gani?
Kama miezi 2 hivi.
Oh, miezi miwili?
Yeah.
Ase, mbona muda sana hivi? Wewe kwa unachukuaga muda mwingi sana kwa kumkubalia mwanaume?
Yeah, ni huko kwanza naangalia kama kweli huyu mtu ananipenda, kwa sababu mwanaume kama anakupenda ukimzungusha yeye hatojali, atazidi tu kutafuta nini.
Ndio.
Lakini kama hakupendi ukimzungusha hata anachukulia mwanamke anachukuliaje, afu anachana na wewe.
Inawezekana mtumishi wa Mungu amesota sana, amehangaika sana kwenye mahusiano yake na wewe mpaka miezi miwili yote anakusubiria tu ana aise, na inawezekana alikuwa anakupenda sana. So tungetaka tujue wewe ulikuwa unaimba kwaya kwenye kanisa gani?
Methodist.
Methodist. Na kwaya yenu ilikuwa inaitwa jina gani?
Yeah. Ujumbe.
Ujumbe kwaya. Na umehudumu kwenye kwaya muda wa miaka mingapi?
Miaka 3.
Miaka mitatu. Ya kwa baada ya miaka mitatu ndo umekuja kuolewa nini? Umeachana mambo ya kwaya au ndo umeendelea na mambo ya kwaya?
Ndio ningaki naachana kwanza na mambo ya kwaya.
Ndio bado unaachana mambo ya kwaya, lakini unaweza ukaendelea na mambo ya kwaya.
Yeah.
So watu wanasemaga kwamba watu wakioana huwa wanastopishana kwenye mambo ya kwaya. Sasa tunataka tujue kuhusiana na mahusiano yako na King Msafiri, ilikuwaje? Mlichukuana ya kihalali kama wanavyosema watumishi wa Mungu kufunga ndoa au ilikuwaje?
Mimi sijachukuana kihalali na mume wangu. Ya, tumerendezana.
Na kwa nini mmefanya hivyo na wakati mnajua kwamba sio halali kikanisa, na nyie ni watumishi wa Mungu na watu wengi wanawatizama nyie, wanaangalia kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu na wewe pia ni mtumishi wa Mungu? Kwa nini mmefanya kitu kama hiko?
Mimi ambacho naweza nikaongea kwa sababu mimi mwanadamu nina yangu, afu Mungu naye ana mipango yake. Yeah.
Kwa mtumishi wa Mungu alituambia kwamba yeye hawezi kuoa mambo ya kurendezana, sijui vitu vya namna hiyo. Alisema kwamba yeye kama mtumishi wa Mungu amesema kwamba atakuoa kwa ndoa na bado anajipanga na ilibidi akuoe kwa ndoa. Sasa tumeshangaa sana amekuja kuchukua tu moja kwa moja kama hivyo. Hivi kati ya wewe na yeye nani alianza kumshawishi mwenzake tuchukuane?
Si hatukuwa na hiyo ratiba kuchukuana kama jinsi tulivyochukuana, lakini Waswahili wanasema usicheki mamba kabla hujavuka mto. Yaani hiyo mipango kama jinsi alikuwa anakuambia na mimi nilikuwa nasema siwezi nikarendera. Lakini mipango tu, yani tuseme kama ni mipango ya Mungu, kama tuseme shetani ametuingililia ghafla tukachukuana.
Kwa wewe kwa kuchukuana kwako wewe na mtumishi wa Mungu unahisi kwamba ni shetani ndio aliingilia au ni baraka za Mungu?
Mimi naweza nikasema ni baraka za Mungu kwa sababu tulipendana. Afu mpaka kuchukuana hiyo ni yani tulipendana sana mpaka nikaamua kuchukuana naye.
Mlipendana. Hivi wewe kwa japokuwa wewe ni mtumishi wa Mungu lakini kuna wengine wao wanafanya hivi. Tungetaka tujue wewe ulikuwa na uwezo wa kudate wanaume wangapi?
Mwanaume mmoja tu.
Mwanaume mmoja.
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Kwa sio kama wale miaisho miaisho anaweza katoka na huyu anatoka na huyu anatoka na huyu.
No.
Hapana. So hivi watu wangetaka kujua wewe na mahusiano yako wewe na King Msafiri kabla mjaoana ilichukua miaka mingapi au miezi mingapi?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Na kwenye hiyo mwaka mmoja ulikuwa unajifunza kuhusiana na King Msafiri au ilikuwa tu mna buruzana buruzana ikatokea bahati mbaya mkakuja kuoana?
Nilikuwa najifunza kwanza afu naangalia kama mwanaume kweli, kwa sababu siku hizi ni ukitongozana na mwanaume unajua kwanza kweli huyu mwanaume kweli ako na malengo na mie ama ana malengo na mie, sio tu kutongozana tongozana kama watoto.
Sio kwamba kutongozana tongozana kama watoto.
Yeah.
Na tungetaka kujua hivi mambo mangapi mabaya ambayo yalikutokea kipindi una date na King Msafiri. Tungetaka kujua baadhi ya moja ambayo ili unasema hii siwezi kuisahau kabisa kwa kipindi kile mlikuwa mna date na King Msafiri kabla mjachukuana.
Ya, kama maneno ya watu, unajua sio kila mtu anayempenda mtu. Kila mtu ana yake. Na sio kila mtu anaweza kumsemea mtu mema. Ya, maneno yalikuwa mengi tu, wala anasema mwanaume amwendani, ampendezani. Lakini mimi yote nilikuwa sisikii kwa sababu nilikuwa nampenda.
Kwa sababu ulikuwa unampenda King Msafiri.
Yeah.
Kwa mpaka sasa hivi unampenda au ni hivyo tu mmechukuana tu kimandazi mandazi?
Yaani nampenda ni zaidi na jinsi nilikuwa nampenda kipindi niko kwetu.
Kweli?
Yeah.
Kwa huwezi kutamani kurudi nyumbani?
Yaani hata nyumbani sipamisi kwa sasa ninavyompenda mume wangu.
Da, I say, nafikiri watu mnasikia. Nafikiri nawakera sana kwa wale ambao mlikuwa mwapendi na mpendi mahusiano yao ya King Msafiri na Fedha. Aiza wanakuita nani tena? AKA nani?
AKA mke wa King Msafiri.
AKA mke wa King Msafiri. I say, wow, mimi nimependa sana hii kitu. Hivi sasa baada ya nyewe kuchukuana ile kurendezana kama unavyosema, maumivu mangapi ambayo uliyapitia vile vile kupitia mambo ya watu, kwa sababu wenyewe ni watumishi wa Mungu, lazima kutakuwa kuna mambo mengi ambayo waliongea na watu. Wewe mambo gani ambayo uliyapitia na maneno gani ambayo uliyapitia ambayo yalikukwaza sana kipindi watu wanaongeongea kipindi mnachukuana?
Walisema maneno mengi lakini mimi haikunikwaza kwa sababu kwanza sikuwa nayaweka kwenye kichwa changu, kwa sababu mimi nilivyompenda mume wangu na nilivyoamua mimi imeisha hiyo.
Umeisha.
Yeah.
So wewe ni mtumishi wa Mungu, na ulikuwa unaimba kwaya kama ulivyosema kwenye kanisa ya Methodiste. Hivi kwenye kwaya yako kipindi walivyosikia kwamba umeolewa tena kwa kuchukuliwa kwa kurendezwa, walichukua maamuzi gani labda kwenye kwaya yenu?
Waliumia sana kwa sababu mimi kama mwanakwaya kurendera kweli sio kitu kizuri. Ya lazima waumie.
So kwa wale ambao wana mpango labda wa kurendera kama ulivyosema kwamba sio kitu kizuri, unaweza ukawaambia nini labda?
Mimi ambacho naweza kuambia, kama ndio gisi anajitakia yeye tena nataka kuendea, anaweza kaenda, lakini mimi cha kuwashauri sio kitu kizuri kwa wazazi wetu.
Kwa wazazi wetu.
Yeah.
Kwa wewe unawashauri kwamba ambaye ana mpango wa kurendera aache na sio kitu kizuri kwa wazazi.
Sijamshauri aache. Kwa sababu kila mtu na mambo yake. Yeye kama anaamua mimi kuendea ndo kuendera, aende.
Kwa wewe mpango wako ilikuwa ni kurendera au ni kuchukuliwa tu kama kuolewa ya ile wanavyosemaga kwamba ya ndoa nini kikanisani?
Ya ndio ilikuwa mpango wangu kuchukuliwa ndoa kanisani.
Na kipindi una date na Kings Msafiri alikuwa anakuambia kuhusiana na kuoa mambo ya kanisani au kwa sababu kuna ile vijana, mimi kama mimi naweza nikamwambia mpenzi wangu bwana, mimi kuoa mambo ya kanisani bwana hapana. Mimi nitakuchukua tu kwa kia aina hii. Wewe alikuwa anakuambia atakuoa kia aina gani?
Mimi aliniambia atanioa kanisani, yani na hiyo mambo ilikuwa serious kwa sababu mimi nilimfikisha mpaka nyumbani kwetu. Wakamuona, nikamwambia wazazi wangu ni mwanaume napendana naye na ndio mwanaume wa maisha yangu.
Kwa na kipindi unamfikisha kule kwa wazazi ilikuwaje? Tunataka tujue timbwili ilikuwaje, wazazi walichukuliaje hiyo kitu?
Wazazi walichukulia kawaida kwa sababu mtoto wapo mimi nishapenda. Lazima wakubaliane na kila kitu.
Kwa walikubaliana na hilo swala wa kumzingua zingua nini mkwe wao nini?
Hapana.
Hawajaleta maneno mengi kwamba hatumtaki huyu mkwe nini, kwa sababu kuna mama mkwe wengine anakuambia kwamba mimi simtaki huyu, namtaka mtu mwingine. Au kuna ambao walikuwa washakuandalia nini, sasa wanashangaa umemleta mtu mwingine.
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Hivi wewe unaamini katika kuchaguliwa na wazazi mwanaume mpaka upende mwenyewe?
No.
Kwa wangejaribu kukuchagulia ungechukua hatua gani?
Yeah. Kwanza kuchaguliwa kwa hii karne yetu. No, ni mambo ya kizamani sana. Yaani hata wazazi wetu wenyewe, mzazi wangu tu asimame eti na kuchagulia huyu. Hapana, hawezi akafanya hivyo.
Uwezi kukubali?
Mimi siwezi kukubali na mzazi wangu tu mwenyewe hawezi akafanya hivyo.
Ikitokea kwa mfano tu anakuja na kuchaguliwa. Wewe unampeleka Kings Msafiri lakini anakuambia kwamba hatumtaki huyu, sisi tunataka uolewe na kondi kwa sababu wewe ni conductor, mchukue kondi hapa.
Mimi naweza nikamchagua mwenyewe nampenda kwa sababu anasema kipenda choro ula nyama mbichi.
Wow, I say.
Yeah.
Mimi nimependa sana hizi kauli ambazo anaziongea Mrs. Kings Msafiri. Anaongea vizuri sana, mimi napenda sana kwa hivi ambavyo wanavyoviongea. So kuna watu ambao wana mipango ya kuingia kwenye ndoa na hawajui ugumu ambao upo kwenye ndoa na hawajui changamoto ambazo zipo kwenye ndoa. Hivi unaweza kuwaambia watu changamoto gani ambazo zipo kwenye ndoa ambazo mtu akitaka kuingia ajue jinsi gani ya kukabiliana nazo?
Kwenye ndoa unaweza kuwa na changamoto kwenye ndoa kama unaingia sehemu ambapo haupendwi. Lakini kama mimi naingia sehemu ambapo napendwa, sijaona changamoto yoyote ile.
Hakuna changamoto yoyote ile. Yaani sehemu uko fresh kabisa, unajisikia vizuri, unajisikia huru, amani nini.
Yeah. Yaani kama nyumbani tu.
Hivi sasa hivi upo kwenye mahusiano na upo kwenye ndoa kabisa, wewe ni mke wa mtu. Tungetaka kujua umemisi nini nyumbani kwenu?
Nimemisi kutembea na rafiki zangu.
Rafiki zako.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi huwezi kutembea na marafiki zako.
No, kwanza Georgia sina rafiki.
Hauna rafiki. Kwa rafiki yako ni mume wako tu.
Rafiki yangu ni mume wangu na wifi zangu tu.
Na wifi zako.
Yeah.
Vipi mawifi zako kwa namna moja ama nyingine wamekubali au inakuwaje?
Walianza kunikubali kipindi ningakie nyumbani.
Kwa wewe uliona kwamba unaenda sehemu ambapo kuna amani kabisa.
Sana.
So hivi tungetaka kujua kwa sababu wewe ulikuwa ni mtumishi wa Mungu mwanakwaya. Vipi kuhusiana na swala la kwaya, utaendelea nalo au ndo hivyo tena?
Nitaendelea kwa sababu tungali kwanza najipanga kwa sababu tunajua tulifanya makosa. Inabidi kwanza tuende kuomba msamaha kwa sababu msamaha ni kitu kidogo lakini kina uzito sana.
Ndio.
Inabidi kwanza tuende kuomba msamaha kisha tutarudi sakinani kwaya zaidi.
Lakini unapenda kuendelea na kwaya au ndo hivyo tena, ushakuwa mama nyumba, umeona tu basi tuachane na hivyo vitu. Japokuwa utaenda kuomba msamaha, lakini je, utaendelea na kwaya au vipi?
Nitaendelea na kwaya kama mume wangu akiniruhusu.
Kama bwana wako akiruhusu, lakini wewe unapenda kwenda kabisa kabisa.
Yeah. Yeah.
Vipi watu ambao hawamjui Kings Msafiri kwa undani, labda wangetaka kujua Kings Msafiri ni mtu aina gani labda?
Kings Msafiri ni mtu simple sana. Kwa sababu mimi toka tuanze tuongozana naye mpaka amenioa, sijawahi kumsikilia kitu kibaya chochote kile.
Au unamsemea kwa sababu ni mpenzi wako, ni bwana wako sasa hivi, sio mpenzi tena, kumrazi. Tusije tukavunja mambo mengine hapa, ni mume wake sasa hivi. Au unamuongelea vizuri kwa sababu ni mume wako nini eh?
Hapana, sio tena namuongelea vitu vizuri kwa sababu ni mume wangu.
Hata watu wanaonitazama, wanaomfahamu, wakisikia ninayoongea watasema yes, mtoto anaongea kweli.
Yes, kuna vijana wengine wakishachukua jiko huwa wanakaa kama vile kuficha ficha mahusiano yao, watakaje kujulikana kwamba mimi nimemuoa mwanamke fulani au nimeoa. Vipi kuhusiana na kwako wewe?
Yaani wewe ni mtu ambaye amwamini kwanza mke wake. Yaani amkubali mke wake kama kweli mke wangu ni peace.
Okay.
Lakini mimi mume wangu ananiamini, lazima nitangaze.
Anaona wewe ni peace, mwanamke mzuri.
Peace kali sana.
Au sio? So neno la mwisho la kuambia mashabiki ambao wanakuangalia hapa wa Kaka Jambazi TV.
Naweza kuambia waendelee kufuatilia channel yetu ya Kaka Jambazi TV, wa subscribe, wa share na kulike na comment.
Wow, sina la ziada. Ni 42101. Kumbuka kwamba ni yule mtangazaji wako mwenye degree 3 GRG 3. Hapa niko na mke wa mtumishi wa Mungu Kings Msafiri. Aisee, nafikiri mmesikia sababu ya yeye kuolewa na mmejua ameolewa vipi na ikakuwaje kwaje. Kwa sisi tunashukuru sana kwa muda wako, japokuwa muda ni mfinyo sana. Naona bwana wako yuko hapo kama anatuambia tuharakishe harakishe, so tumeamua bwana huyu ni mke wa mtu, anatembelea mipango ya bwana yake. Sina la ziada, chao chao.